Nilivyolala kitandani na yeye akaja akalala juu yangu. Kwao niliogopa, alivyoanza kunishikashika nilishtuka, niliogopa, yani nilisisimka, niliona kwa nini ananifanyia hivi wakati yeye ni mwanamke mwenzangu. Niliogopa sana na niliumia.
Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali bwana no trend mtaani. Tupo bado na tukio la dada Milembe, dada ambaye amekuwa na skendo nzito sana. Lakini hapa kuna huyu dada anafahamika kwa jina la Husna. Husna, mambo vipi?
Poa.
Safi.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Unapolisikia jina la Milembe unakumbuka nini?
Yani ukinitajia jina la Milembe wanakumbuka mbali kidogo. Yeah.
Unakumbuka mbali kidogo. Mbali kidogo unamaanisha nini?
Nakumbuka mbali, yani namaanisha kipindi hicho ndo nilivyokuwa niko Mwanza na Milembe alikuwa ni mteja wetu, huwa alikuwa anapendelea sana kuja hotelini kwetu. Yeah.
Ilikuwa ni mwaka gani labda tuanzie hapo? Maana tunakuona saizi upo mjini na unaenjoy maisha.
Ilikuwa ni 2017.
2017.
Yeah.
Na ni hoteli gani au
Nilikuwa nafanya hotelini, hoteli kubwa kidogo ina hadhi yake, kwa jina siwezi kulitaja.
hoteli kubwa lakini.
Yeah.
Na mlifahamiana vipi labda na huyo dada? Kidogo unaweza ukaelezea kama historia ilianza vipi na ikawa vipi mpaka ukamfahamu dada Milembe?
Yeah, Milembe kwanza kabisa nilimfahamu alivyokuwa anakuja hotelini kwetu, na pia baada ya kufahamu sana hapo hotelini kwetu alikuwa kumbe ni jirani yangu. Yes, ni mtaa ambao alikuwa anakaa na mimi ndo nilikuwa nakaa huko, lakini zaidi sana nimemfahamu alivyokuwa anakuja hotelini kwetu.
Yaani mpaka unakuja kujua kwamba huyu ni jirani yangu. Vipi labda kuna connection yoyote hapo?
Yeah, siku ya kwanza kabisa naonana na Milembe, alikuja hotelini kwetu, alikuja kula chakula. Baada ya hapo, siku ya kwanza kabisa alipokuja kula, niliongea naye na mimi ndo nilimhudumia. Baada ya hapo akala akaondoka. Siku ya pili pia alipokuja, mimi nilikuwa jikoni. Alienda rafiki yangu kumhudumia, akasema hapana, namtaka dada fulani hivi mnene mweupe na muomba ndo anihudumie. Sawa, rafiki zangu
Kwa hiyo akachagua na wahudumu kabisa, yani kwamba sitaki huyu namtaka huyu.
ya wakaja akaniita akaniambia, Husna, kuna mtu fulani yuko hivi na hivi anataka umhudumie. Nikasema jana nilimhudumia. Kwao nikaacha kazi za kuwa nafanya jikoni nikaja. Nilivyokuja nikamkuta tukasalimiana, akaniambia samahani dada, mimi nimekupenda wewe ni mcheshi sana na ni mkarimu, unahudumia vizuri wateja zako. Kwa hiyo naomba chakula fulani. Aliagizia chakula huwa anapenda kula. Kaagizia pale, nikaenda nikamletea. Nilipofika akaniambia samahani, unaweza ukanipa namba yako ili nikija hapa kazini huwa nikufahamu, nikupigie simu ili nikupate kwa uwepesi. Mimi sikusita kwa sababu ni mteja wetu, huwa anakujaga sana pale. Nikampa namba yangu, nikaondoka, nikamwacha anaendelea kula. Kweli alivyomaliza, nikaenda nikampa bili yake ya chakula alichokula, akanipa pesa, akaondoka. Akaniambia kuwa akitaka kuja atanipigia simu. Sawa, ndo hapo nilipoanza kufahamiana naye. Baada ya hapo, siku ya kwanza ile, siku ya pili wakuja. Alivyokuja siku ya tatu, alipofika tu getini akanipigia simu, Husna, nakuja, niko getini, naomba uniwekee sehemu nzuri. Kweli nikamtayarishia sehemu ambayo anapenda, hapendi makelele, wanapenda sehemu iliyotulia. Nikamtayarishia pale. Baada ya hapo akaingia, alivyoingia nikamwambia ni pale, nikamhudumia. Akaniambia, Husna, yani na leo natamani nilale hotelini kwenu lakini sina kampani. Je, unaweza ukanipa kampani? Nikamwambia sawa, kwanza niambie kampani gani unayotaka wewe, kwa sababu sisi wote ni jinsia moja, yani ni wanawake. Akaniambia usiogope, unaogopa nini wakati mimi ni mtu kwa kawaida au unatisha? Nikamwambia hapana. Kweli nikamwambia sawa. Alikuja hiyo siku, alikuja jioni kabisa. Sawa. Akaniagizia baadhi ya vinywaji nikamletea, alafu mimi nikamwacha naendelea Kunywa, mimi nikaondoka zangu kuendelea na kazi nyingine.
Wakati huo tayari nao umeshapokea maelekezo.
Yeah.
Mm.
Baada ya hapo sasa ilipofika kama mida ya saa 3 hivi saa 4
Mm.
akanipigia akaniambia naomba niandalie chumba kizuri kikubwa chenye madirisha mazuri ambacho kipo juu kidogo.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikaenda upande wa vyumba nikaongea na mhudumu wa vyumba, kweli akamhudumia chumba, akanipa chumba kizuri tu kikubwa. Nilivyoenda nikamwambia nishapata, akasema sawa.
Mm.
Kwa hiyo Mirembe akaendelea kunywa. Ilipofika saa 5 akaniambia kuwa Husna, mimi nielekeze kwa chumba niende nikapumzike, alafu wewe utakuja baadaye. Sawa. Nilivyompeleka hadi kula, akaniambia niletee na vinywaji vyangu. Nilipomletea akaniambia sasa tunaweza tukapumzika wote hapa. Nikamwambia sawa, ngoja kwanza nimalizie, maana mimi kama mimi huwa napokewa saa 6. Saa 6 mimi na zamu yangu inakuwa inaisha, kwa huko usiku ni zamu ya watu wengine.
Mm. Mm.
Kweli nikafunga mahesabu yangu pale, nikasaini, nikarudi sasa chumbani. Tukawa sasa tunapiga story, mimi na Mirembe. Ananiuliza unaishi wapi, unakaa na nani, una miaka mingapi? Tukawa tu tunapiga story zetu za kawaida.
Mm.
Basi kinywaji ambacho anachokunywa yeye mimi kidogo siwezi kutumia. Akaniambia agiza unachotaka.
Mm.
Nikaagiza ninachotaka, tukawa sasa tunaendelea kunywa. Baada ya mida ilivyofika ni kama saa 6 inaenda saa 7.
Mm.
Mirembe akawa, nilipokaa mimi akaniambia mbona umekaa mbali na mimi, nikaa kwenye kiti.
Hapo mpo chumbani.
Akaniambia ya, akaniambia sogea ukae hapa. Yaani inamaanisha nije kukaa hapa kitandani, karibu na kitandani.
Mm.
Nilivyokaa pale kitandani akaanza kuniambia, kwani mbona una wasiwasi na mimi? Nikaambia hamna. Ananiambia Husna, mimi nimekupenda sana, wewe ni mpole na pia ni mkarimu.
Mm.
Je, unaweza kunisaidia mimi ninachotaka? Nikamwambia kitu gani unachotaka? Wewe niambie tu, kwa sababu tupo wote hapa. Sema unachotaka nini, mimi nikusaidie. Kama kuna huduma niende faster chini kabla hawajajua kama mimi sipo. Akasema haina shida, mimi kazi shida yangu mimi nataka niwe na wewe leo hapa, yaani tuwe wote hapa kitandani.
Mm.
Nikamwambia kivipi?
Mm.
Mbona mimi sijakuelewa? Akaniambia utaelewa, kuwa tu mtulivu. Pia nina fedha kidogo hizi hapa, nitakupatia asubuhi.
Mm.
Ni fedha nyingi kidogo, yaani ni kama milioni 5.
Mm.
Yeah, nikamwambia mbona ni fedha nyingi sana? Akaniambia kawaida Husna, usiogope, nitakupa zaidi ya hapo ukiwa msikivu zaidi ya sawa.
Mm. Mm.
Mimi nikawa sasa namsikiliza. Sasa yeye akawa anaonesha, yani tupo kitandani sasa, akawa ananishika, anaonesha hali kama anataka yani amebezi zaidi, yani kama anataka tufanye tendo la mahusiano, yani tufanye tendo la ngono.
Mm.
Nika sasa namshangaa, mbona ni hivi? Mbona sasa unataka, mbona naona kama unataka tufanye kitu? Akaniambia kuwa mtulivu Husna, nisikilize mimi ninachotaka.
Mm.
Mimi nikawa na wasiwasi kwa sababu nikiangalia mimi na yeye ni kama jinsia moja. Alafu mtu anakusogelea ni kitu gani? Mimi sasa sikujua kwamba yeye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Mm.
Nikawa sasa akawa ananishika, mara ananichumu, ananikisikisi. Nikawa nashangaa kwa kweli, yani
Na wakati huo labda nikukatishe kidogo, ukimwangalia alikuwa yupo katika mavazi ya kawaida au si unajua tena katika hali ile kuna wengine wakuta ameshavua kila kitu.
hapana. Hapana, yani yeye huwa ni muonekano wake, yeye ni jeans na pensi.
Mm. Kwa hata chumbani alikuwa amevaa jinsi na pensi.
Sasa ya alivua tu shati yake akabaki na singlet na hizi boxer hizi za kiume huwa anapenda sana kuvaa.
Mm. Mm.
Basi sasa mimi nikimwangalia ana muonekano wake, yani ni mwanamke, ana maziwa kama mimi, yani yuko hivyo.
Mm.
Kwa ndio maana nikawa nashangaa. Nikawa namwangalia sasa anachotaka ananikisi nini, nikamwambia hivi subiri, mbona mimi sijaelewa? Ananiambia utaelewa, wewe subiria. Sasa mimi nikawa sababu mimi vitendo kama hivyo waga sipendi.
Mm.
Na nikawa nikifikiria kwa kumbe huyu ndo alikuwa watu wanamzungumzia sana kwa anapenda kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Nikawa sionyeshi ushirikiano.
Baada ya hapo sasa yeye akaniambia, kwani vipi, mbona hauna furaha au mimi nakulazimisha?
Mm.
Kama hutaki basi tuache. Nikamwambia kwa kweli kwa leo sijisikii na kuomba tufanye siku nyingine.
Mm.
Kweli yeye hakunionyesha hali ya kuwa amekasirika, ila mimi tu nilikuwa sijisikii vizuri, nilikuwa nahisi najisikia vibaya, yani siko poa, yani nakuwa na wasiwasi.
Mm.
Akaniambia basi nenda kaoge utakuwa poa. Kweli nikaenda nikaoga, nikaja nikakaa kwenye kiti. Akaniambia umenikasirikia? Nikamwambia hapana, sijakasirika.
Mm.
Akasema basi nisamehe, njoo ulale. Kweli nikatoka pale nikaja nikajilaza kitandani, ila nilikuwa naona aibu, namuonea aibu. Basi nikalala, akawa ananibembeleza. Yani alivyokuwa ananibembeleza utazani yani nipo na mwanaume, kumbe ni mwanamke mwenzangu.
Mm.
Anibembeleza pale, akaja akaendelea kunywa vinywaji vyake, mimi nikapitiwa na usingizi.
Mm.
Nilipopitiwa na usingizi asubuhi nilipoamka nikamkuta yeye hayupo. Yeye alikuwa kashaondoka, ila fedha zangu mimi ameniachia kwenye meza.
Ah, na pesa alikuachia, lakini haja yake hukutimiza.
Pesa aliniachia. Yes, yani mimi sikuonesha hii hali kama naipenda, ila nilionyesha kama uoga fulani na sikuwahi kufanya kwa kitendo.
Hello.
Kwa hiyo nikajiona ni kama nakosea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye alivyoondoka asubuhi, basi mimi hapana, sikumtafuta siku ile, ila nilikuwa tu kazini, huwa na kama mtu ambaye sina amani.
Kwa hiyo hakuacha ujumbe wowote labda. Mm.
Basi siku ya kwanza hakuja, alikaa kama siku 4 hivi. Alivyokuja akanipigia simu, Husna niko nje, njoo. Nikamwambia ingia ndani, mimi nina kazi nyingi sana. Akaniambia wewe njoo. Kweli nikatoka hadi nje. Nilipotoka nje nikamwambia mbona leo ndani umeingia? Akaniambia nina kazi nyingi sana. Vipi, kwani bado una mawazo? Nikamwambia hapana, umenikasirikia. No, sijakukasirikia. Kwa hiyo mimi na yeye tena tukabaki kama kuwa mabesti.
Mm.
Mimi sikufanya chochote na yeye, ila Milembe ni mtu ambaye anafanya mapenzi ya jinsia moja.
Na labda kidogo sasa naona anyway, kipindi ameacha hizo pesa na kipindi ameondoka, na mliwahi kuwasiliana naye labda akwambie labda bana, mimi nitakuja siku fulani?
Baada ya sasa mimi sijamuonesha ushirikiano sana.
Mm.
Yeye alikuwa ananipigia tu kunisalimia, kuniambia kuwa atakuja siku fulani pale hotelini, labda nimwekee chakula gani hivyo, lakini mimi na yeye tukabaki kama mabesti, ndo tukafahamiana zaidi.
Mm. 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 Na kwa hiyo hotelini sasa, toka tukio limetokea, na aliwahi kurudi pale hotelini?
Ya, huwa anakuja, alikuwa anakuja. Alikuwa anakuja kama kawaida, anakuja anakula pale.
Hakuogopa labda, au hakuwahi kuuliza labda, au hakuwahi kukupa masharti kwamba usije ukamwambia mtu yoyote?
Hapana, hajawahi.
Mm.
Na kwa sababu ameniona mimi ni mkubwa, kwa hiyo siwezi kusema kutangaza tangaza kila sehemu, hapana.
Mm.
Kwa hiyo aliniamini, na pia ndo ushirikiano wetu mimi na yeye tukaanza hapo, tukawa tunaongea, ananipigia, akitaka kuja anakuja hivyo.
Mm. Kwa hiyo sasa unamzungumziaje labda Milembe sasa kwa ambao hawamfahamu na ambao wamesikia tu story Milembe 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 Milembe. Wewe unamzungumziaje dada Husna?
Mimi Milembe ninavyomfahamu mimi, yaani Milembe ni mtu fulani hivi, ni mcheshi.
Mm. Mm.
Yaani Milembe huwa anajitoa sana. Yaani ukisikia kama una tatizo ukimwambia huwa asiti kukusaidia. Milembe ni mtu wa watu, sio kama vile watu wanavyodhani Milembe labda ni mtu anapenda kuwatenga watu.
Mm.
Milembe ana roho mbaya. No, Milembe hayuko hivyo. Milembe ni mstaarabu, mpole. Hata hivyo pia ana muonekano mzuri. Baadhi tu ya ni mambo yake tu, kitu asichokipenda yeye ni madera, magauni. Yeye vitu anavyopenda ni t-shirt, shati, pants na jeans.
Wewe Waswahili wanamuita tomboy, ndio huyo?
Ya, yeye ni tomboy, yani kashajitoa kwenye uwanawake.
Mm.
Yeye ni kama mwanaume, ndo muonekano wake.
Mm. Lakini kuna watu pia wanasema Milembe alikuwa na pesa sana. Hii ni kweli?
Ya, Milembe ni ana pesa na ana magari yake na pia ana apartment ambazo alizojenga huku Mwanza.
Mm. Mm.
Ya, ni mtu mwenye pesa Milembe.
Kwa ana hela.
Hela anazo.
Na anazitumia vizuri.
Anatumia vizuri, hatumii vibaya, yani ndio hivyo tu. Baada ya hapo watu ndo ikaja ikajulikana kwa Milembe ameoa mwanamke, yani ameoa mtu wa jinsia moja, amemuoa mwanamke mwenzake.
Mm. Mm.
Na wewe kipindi unasikia hizo habari kwamba Mirembe ameoa mwanamke mwenzake, haikushtua?
Kipindi kile mimi haikunishtua kwa sababu yani mimi si alishanionyesha kwa hali ya kumtaka na mimi.
Kwa kumbe
Kwa hiyo mimi baadaye nikaja kusikia. Nikamuuliza, nikamwambia nasikia hiki na hiki. Kwanza alinikatalia kwa sababu labda aliona mimi sitopendezewa na hicho, ila baadaye akaniambia kwa ndiyo nimeoa ilimradi na mimi nitimizie haja yangu na yeye ni binadamu kama watu wengine. Kwa hiyo yeye mwenyewe kashajichukulia kwa yeye ni mwanaume.
Sasa yaani mimi sijaelewa sasa pale huwa katika swala la seksi, kwa sababu tunajua mwanamke na mwanamke bana ni ngumu sana pale. Huwa inakuwaje? Kidogo unaweza ukawaelezea jinsi inavyokuwa kidogo kidogo tukawaelezea hata watazamaji.
Kwa sababu mimi sijafanya hivyo vitendo, ningefanya ningeelezea zaidi, lakini kwa wao wenyewe wanavyosema anasikia tu, yaani anakuwa anajisikia raha kama watu wengine. Ya, anaona ni kawaida kama mwanamke na mwanaume.
Yaani anatumia njia zipi katika swala la seksi? Kufanya mapenzi, kufanya ngono.
Kwa hapo sijui. Kwa kweli kwa hapo hapana, sijui kwa sababu mimi sikufanya naye. Sijajua sasa kama wanatumia vipi sijui. Ila yupo yeye alishaoa na anafanya hivyo vitendo, anafanya na bado vinaendelea, baadhi ya watu wanafanya bado.
Yaani kusagana, si ndivyo?
Yeah.
Sasa pale wanatumia njia zipi? Labda kuna vifaa wanavyotumia?
Kwa hilo mimi sijui kama anatumia vifaa au anatumia jinsia yake, hiyo hapana. Yeah.
Na okay, mtazamaji, huyu ni Husna bana. Husna tupo naye bado hapa live. Tuna mawili matatu bana juu ya swala la dada Mirembe, mama ambaye ameoa mwanamke mwenzake bana. Ni gumzo, huyu mama amezua gumzo sana baada ya kujulikana kuwa ameoa mwanamke mwenzake. Husna, Hasani yupo lakini
Hasani yupo eh.
ni mengi umeyapitia bana, lakini bado mengi yanakusumbua huku Hasani kule Mirembe. Na kwa hiyo hicho ndio kilichokusababisha na wewe ukaamua kuachana na haya mambo kurudi mjini.
Ya, yani mi kwanza niliposikia kwa Mirembe ameuawa, niliumia sana kwa kweli. Niliumia kwa sababu pia Mirembe alikuwa ananisaidia kwa upande fulani. Kwa niliumia, na pia ni kifo cha kikatili sana sana alichofanyiwa kwa hiyo.
Kwa hiyo bado mlikuwa mnawasiliana?
Ya, mimi nilikuwa naongea naye japokuwa nilirudi huku, lakini pia nilikuwa naongea naye. Ila ndio hivyo nikaja nikapigiwa simu. Da, niliumia sana sana.
Pole sana.
Asante.
Okay, mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyomaliza bana. Huyu ni dada Husna, mke wa Hasani, kwa ambao hamumfahamu. Hasani pia naye ana majanga yake huko, lakini kumbe bana binadamu ana mengi na wameyaweka, wameyatunza. Asante, endelea kufuatilia chaneli yetu. Tutakujuza nini kinachoendelea juu ya mkasa huu wote unaoendelea. Asante sana.